Kutaka kupoteza muda akaletwa daktari wao kumpima vipimo vya mwisho vya kumthibitisha. Yaani kundi la damu na zile distinctive marks mwilini mwa Clement, yaani kovu la kwenye fuvu la kichwa, mkono wa kulia uliowahi kuvunjika, kovu la operation ya kuondoa kidole, tumbo na kadhalika. Daktari alipompima vitu vyote hivi vilikuwa vinarandana na intelijensia ambayo Mossad walikuwa nayo juu ya Adolf Eichmann. Maana yake sasa kwa 100% walikuwa na uhakika kwamba mikononi mwao wanaye Adolf Eichmann. Binadamu ambaye wamemsaka kwa zaidi ya miaka 15. Binadamu ambaye alikuwa ni mmoja mainjinia wakuu wa mkakati wa kuwatoa roho Wayahudi zaidi ya milioni 6. Binadamu ambaye waziri mkuu wa Israel aliwasisitiza kwamba ni lazima kumkamata akiwa hai kwa sababu ni muhimu mno kwenye mkakati wake wa future ya Israel. Walikuwa naye mkononi kwenye nyumba ya siri walioibatiza codename ya Tira katikati ya jiji la Buenos Aires. Haya yalikuwa ni mafanikio ya aina yake kwenye operation hii adhimu ya kijasusi. Lakini bado mbele yao walikuwa na changamoto kubwa zaidi. Unakumbuka nilisema kwamba ndege toka Israel ambayo ilipaswa kutua na ujumbe wa wanadiplomasia ilikuwa imebadilishiwa ratiba ya kutua toka tarehe 12. Na kwamba sasa itapaswa itue tarehe 19. Sasa siku hii ambayo walikuwa wanatekeleza operation hii ilikuwa ni tarehe 11. Maana yake wanapaswa kusubiri mpaka tarehe 19 ndege itue. Kisha labda tarehe 20 ifanyiwe service, halafu labda tarehe 21 ndio waitumie kumtorosha Eichmann. Kwa hivyo wana takribani siku 10 au zaidi za kumshikilia Eichmann mafichoni. Hii ilikuwa ni hatari kubwa sana. Ndani ya siku moja tu Eichmann asiponekana, familia yake itatoa taarifa kwenye vyombo vya usalama. Maana yake msako wa nguvu utafanyika jiji zima la Buenos Aires. Je, watasalimika kwenye msako huo? Na hata kama watasalimika kwenye msako huo, namna gani watamtorosha toka ndani ya Argentina? Maana hiyo taarifa ya kupotea kwa kutatanisha kwa Ricardo Klement ikifika kwenye vyombo vya usalama, maana yake hata ulinzi wa mipaka utaimarishwa. Maana yake hata pale airport ulinzi utakuwa wa hali ya juu. Sasa watamtoroshaje? Hiki kilikuwa ni kitendawili ambacho kiliwaumiza kichwa sana mashushushu wa Mossad. Watasurvive vipi siku 10 hizi bila kudakwa na vyombo vya usalama vya Argentina? Na kama wakiweza kusurvive, je, ni namna gani watamtorosha toka ndani ya Argentina? Ndiko siku nikawaambia kwamba jungu kuu halikosi ukoko. Isa Harel, jasusi mkongwe na mkurugenzi wa Mossad ambaye walikuwa naye pamoja kwenye operation hii, alikuwa amewaza mbali sana kwa akili ya tofauti kuhusu vikwazo hivi. Isa Harel alikuwa amewaza mbali sana siku ile pale mwanzoni ambapo walikuwa kwenye dilema. Sasa hivi walikuwa tayari wamekwisha mkamata Clement na walikuwa wanamshikilia. Je, namna gani wataweza kuwa salama kwa muda wa siku 10 pasipo kushtukiwa? Isa Harel akawaambia vijana wake wawe watulivu. Wala hawatashtukiwa. Ni kwa nini? Nadharia yake ilikuwa hivi. Isa Harel aliamini kwamba wakishamteka Clement kama ambavyo tayari walikuwa wamekwisha fanya, mkewe atasubiria siku ile mpaka asubuhi kuona kama mumewe atarudi. Ikifika mpaka asubuhi Clement hajarudi, mkewe hatokwenda polisi moja kwa moja, bali kwanza atakwenda kumuuliza kazini kwake na kwa marafiki zake. Kazini kwa Clement atakwenda kuuliza kama Ricardo Klement aliondoka kazini akiwa sawa sawa, au kama kulikuwa na mushkeli wowote umetokea. Kama akiambiwa kazini hakukuwa na mushkeli wowote, basi ataanza kuuliza kwa marafiki zake mbalimbali, pamoja na jamaa kuona kama alienda kwa huko au amesafiri ghafla kwenda mahali kusalimia, au kwa sababu nyingine yoyote ile. Isa Harel alikadiria kwamba zoezi hili la mke wa Clement kumtafuta mumewe kazini na kwa ndugu na majamaa linaweza kuchukua hata siku 2. Mkewe akiuliza kote huko na bado asimpate mumewe, Isa Harel aliamini kwamba familia ya Clement itaanza kuuliza kwenye vituo vya huduma ya kwanza pamoja na hospitali.
ili kuhakiki wasiwasi wao kwamba yawezekana baba yao alikuwa amepata ajali juzi yake alipokuwa anarejea nyumbani. Isa Harel alikisia kwamba familia ya Clement itawachukua hata siku mbili nyingine kupita mahospitali kumtafuta Clement. Jumla siku 4 na zile siku 2 za kwanza. Wakishapita kwenye mahospitali na kumkosa moja kwa moja, sasa watahisi kwamba kuna jambo baya lisilo la kawaida limemkumba mpendwa wao. Kwa hivyo moja kwa moja sasa watakwenda kuripoti polisi. Kwenye kuripoti huku polisi, Isa Harel aliamini kwamba familia ya Clement kamwe hawawezi kuwaeleza polisi uhalisia wa Clement ni nani, kwa sababu wataogopa kuconfirm identity ya Clement kwa watekaji wake. Yani kwamba maafisa wote wa Nazi kokote wanakojificha, kipaumbele chao cha kwanza huwa ni kuficha uhalisia wao. Na ukizingatia miaka mingi imepita toka kuisha kwa vita kuu ya pili ya dunia, wengi wa maafisa hawa wa Nazi wamezeeka na hivyo wamebadilika mionekano na wengine kujibadili kwa makusudi kwa upasuaji. Na kwa hivyo huwa ni ngumu kuwatambua kwa usahihi. Kwa hiyo hata inapotokea wanakamatwa bado kuna tahadhari kadhaa na procedures yabidi zifuatwe ili kuthibitisha utambulisho wao, kama ambavyo Mossad walifanya kwa kuhangaika kupiga picha na familia yake kwenye msiba na baadaye kumkagua alama mwilini. Kwa hiyo kama familia ya Clement watawaambia polisi Clement ni nani, maana yake watakuwa wanawathibitishia watekaji utambulisho wake. Kwa hivyo Isa Harel aliamini kwamba familia ya Clement itaepuka kumsema baba yao ni nani kwa uhalisia wake, ili kulinda usalama wake. Wataripoti tu polisi kwamba baba yao amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kama wataripoti uhalisia wake ni nani, itawapa faida moja. Mji wote wa Buenos Aires ungegeuzwa juu chini kumsaka Clement alipofichwa. Sababu kama ambavyo nilisema mwanzoni huko, serikali ya Argentina ilikuwa inawalinda maafisa wa Nazi wastaafu. Na hapo Argentina kuligeuka kama heaven ya watu wa Nazi kujificha. Kwa hiyo hiyo ndiyo ingekuwa faida. Lakini hasara ingekuwa kubwa zaidi. Kwa sababu wangekuwa wanawapa confirmation watekaji juu ya Clement ni nani. Isa Harel aliamini kwamba familia ya Clement haitowaambia polisi Clement ni nani kwa uhalisia wake, na hivyo kama polisi wakipewa taarifa hiyo kwa kuwa hawajui Clement ni nani, hakutokuwa na mkazo mkubwa wowote mkali wa kumtafuta. Watu wanapotea kila siku. Wababa wanatekeleza familia na kadhalika. Kwa hiyo polisi watachukulia taarifa hiyo kama taarifa nyingine zozote za mtu kupotea. Isa Harel alikadiria kwamba kwa siku nyingine 2 mpaka 3 familia ya Clement watakuwa wakifuatilia polisi ili kupewa taarifa za walipofikia juu ya kumsaka mpendwa wao bila mafanikio. Kwa hiyo ukijumlisha na siku zile nyingine 4 jumla wapata siku 7. Siku 7 hizi Isa Harel aliamini kwamba zitakuwa za salama zaidi kwao kwenye zile siku 10 za kusubiri ndege ya wanadiplomasia toka Israel itue. Kwamba ndani ya siku 7 hizi watamshikilia Clement bila tisho lolote la kushtukiwa. Siku 3 ambazo zitasalia kwa mujibu wa Isa Harel aliziona ndizo ambazo zitakuwa za hatari. Nadharia yake hiyo ilikwenda kwamba baada ya familia ya Clement kukosa mafanikio kule polisi, watawasiliana na mtandao wa siri wa watu wa Nazi ambao uko hapo Argentina. Ilikuwa inafahamika kwamba maafisa wa Nazi walioko kwenye nchi yoyote ambayo wamekimbilia huwa wana mtandao, yani umoja wao ambao wanautumia kwa ajili ya kusaidiana kiusalama, kiuchumi na urafiki. Maafisa wengi hawa wa Nazi walipokimbia Ujerumani baada ya vita kuu ya pili, walikimbia na kiwango kikubwa cha fedha na mali. Kwa hiyo wengi ni matajiri na hivyo popote walipo huwa wana connections zao binafsi ndani ya vyombo vya usalama vya nchi husika. Isa Harel aliamini kwamba familia ya Clement iliwasiliana na mtandao huu wa Nazi ndani ya Ujerumani. Watu hao watatumia connections zao ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama vya Argentina kufanyika kwa msako wa siri ndani ya Buenos Aires. Yaani kuna watu ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama hapo Argentina watatumika kufanya msako wa kimya kimya, Ili kumsaka Clement alipo bila kuhusisha vyombo vya habari au serikali kwa njia rasmi. Na msako huu kwa namna ambavyo Isa Harel alikadiria utafanyika kwenye zile siku tatu za mwisho wao wakiwa wanasubiri ndege tuwe toka Israel na kuondoka nayo. Na hizo ndizo zitakuwa siku tatu za hatari kwao. Hii ilikuwa ni nadharia ambayo Isa Harel alikuwa amepiga hesabu nini kitatokea kwenye siku 10 wanazosubiri ndege. Lakini kama binafsi nisemavyo siku zote, ujasusi ni deception, misdirection na hesabu. Ni kama kucheza kamari tu. Alikuwa na nadharia. Na kwa siku 10 hizo ndipo watajua kama kamari waliocheza walikuwa sahihi ama la. Pale kwenye nyumba ya Tira ambako walikuwa wanamshikilia Clement kwenye chumba maalumu ambacho walikiunda ndani ya nyumba. Walikuwa wamepeana zamu ya masaa matatu matatu kumlinda Clement. Isa Harel alitoa amri kwamba hawatakiwi kutoa macho yao hata kwa sekunde moja pembeni ya Clement. Waliamini kwamba muda wote huu Clement alikuwa na kichwani anapanga na kutafuta fursa aidha atoroke au kujitoa uhai. Adolf Eichmann alikuwa ni mtu wa aina yake. Mtu ambaye mpaka Adolf Hitler na chama chake cha Nazi kilimuamini kuwa mkusanyaji mkuu wa Wayahudi. Na kisha kuwasafirisha mpaka kwenye machinjio. Mtu ambaye alikuwa kamanda wa ngazi ya juu ndani ya idara ya ujasusi ya SS ya Nazi. Walikuwa wanatakiwa kuwa makini haswa. Kwa ulimwengu wa nje kama mtu ulikuwa unatazama ile nyumba ya Tira, ungeona mwanaume anaishi na mkewe Yishaki na yule binti Dinaron, na kamwe usingelijua kwamba ndani ya nyumba hiyo alikuwa anashikiliwa mmoja ya wafungwa muhimu zaidi wa karne ya 20. Sasa usiku ule wa kwanza ukapita salama salimini. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.